Wapendwa watazamaji wangu, tena ninawakaribisha katika siku ya leo katika somo lingine ambalo pia ninawaletea kutoka Nairobi, Kenya. Ni Nabii Mwonaji Samsoni ambaye ako hewani kuwaletea masomo haya. Ninaweka namba yangu ya simu kwa sababu watu wengine wameanza kutapeli watu wakitumia video zangu wakisema wao ndio Nabii Mwonaji Samsoni. Kwa hivyo namba yangu ya simu ni +254 720 86 32 93. Sikiza hiyo namba vile nimeitaja, usije ukapewa namba ya tapeli. Kwa hivyo ninawakaribisha tena katika somo lingine ambalo Bwana ameweza kunifunulia ili niweze kuwaletea watazamaji wangu. Ninawapenda na ninafurahia sana wale wote ambao mnaendelea kunifuatilia katika mitandao hii. Tangu nilipoanza kuleta masomo haya, nilileta masomo ya ndurere, nikaleta masomo ya mbaazi, nikaleta masomo ya mgomba, nikaleta masomo ya chumvi ya mawe na mafuta ya mzeituni na mengine mengi, na yameweza kusaidia watu wengi. Watu wengi wameweza kupona, watu wengi wameweza kujifungua kutoka kwa vifungo mbalimbali walio ndani yao. Watu wengi duniani leo hii wananipigia simu, wananishukuru sana kwa sababu ya kazi nzuri ambayo nimewafanyia. Wengine walikuwa kwa hospitali, wamepona, wametoka kwa hospitali. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ninaamini kwamba kazi hii tunayoifanya, siku ya mwisho tutapata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote tutapata hapa duniani kama sio thawabu. Kazi hii tunafanya sio ya bure, kwa sababu unapookoa maisha ya mwanadamu kule mbinguni unawekewa thawabu. Kwa hivyo karibu sana wapendwa wangu watazamaji. Somo hili ni kuhusu unga wa mahindi. Unga wa mahindi ama ile unga wa ugali watu mnaotumia kwa sababu ya kupika ugali, kwa sababu ya kukula pale nyumbani. Kwa hivyo huu ni unga wa kawaida, unga wa ugali ndio huu, wapendwa watazamaji. Nimekuja kuwaonyesha unga wa mahindi, unga wa ugali ile tunasaga, tunapeleka kwa kisiagi, tunasaga na kisha tunatumia kwa kupika na inakuwa chakula. Lakini ninapozungumza, ninazungumza kuhusu unga wa ugali, unga wa mahindi, sio unga wa mtama, sio unga wa wimbi, unga wa ugali. Kwa hivyo wapendwa watazamaji wangu, kuna watu wameniambia kwamba nyumba zao zinatembelewa na wachawi. Wachawi wanawanga nyumba zao, wanaingia kwa nyumba zao usiku. Wengine wameweza kupata matatizo sana kwa sababu wachawi wanapoingia ndani yao wanawadhuru, wanawapiga chale. Watu wengi wamefanyiwa mambo mabaya sana kupitia kwa wanga ambao wanaroga watu kila mahali duniani, sio Kenya tu, sio Tanzania tu, ni kila mahali duniani. Wachawi wanauweza mkubwa sana ya kuingia kwa nyumba yako, hata kama umefunga, wako na njia ya kuingia ndani ya nyumba. Hata kama umeweka kufuli, hata umefunga, wako na njia ya kuingia ndani ya nyumba na wakawanga na wakatoka. Kwa hivyo watu wameniuliza kwamba wewe Nabii Mwonaji utatusaidia aje ili wanga wasiweze kuingia kwa manyumba zetu, wasiweze kuwanga tena kwa nyumba zetu. Kipindi kile nilipozungumzia kuhusu mgomba, nikasema yale majani ya mgomba yale yamekauka, yale majani ya mgomba ambayo yamekauka, wale watu ambao mumeteswa, wengine wanapigwa chale na wale wachawi wanapoingia kwa mazingira yao, kwa makazi yao, wengine wanafanywa unajisi kwa mazingira yao. Nikawaambia kwamba yale majani ya migomba yaliyokauka unachoma jioni kabla ya kulala. Unapochoma yale majani ndani ya nyumba, pia ile moshi unajifukiza moshi wake. Moshi unapojifukiza yule moshi na umechoma ndani ya nyumba, Yaani wachawi hawawezi kuingia ndani ya hiyo nyumba. Hiyo nyumba yako inakuwa ni sumu kwao, kwa hivyo hawawezi kuingia tena. Nikawaambia kwamba hata wachawi wanaposikia unachoma hii hawawezi ingia kwa hiyo boma, kwa sababu wanaogopa hiyo dawa kali sana, inawafanya wanateta, wanalia. Ndio unaona hata kwa mitandao watu wengine, unapoona mtu anakuja kutukana mtu anapotoa masomo yake, ujue huyu ni mwanga, ni mshirikina, kwa sababu kazi zake zimeweza kuharibiwa. Kwa hivyo sasa leo ninataka kusema kuhusu unga wa mahindi. Unga wa mahindi huu, kama unaona nyumba yako inasumbuliwa na wachawi wanaingia ndani wanakuwanga, tafuta unga huu. Ukishapata unga huu, unaenda kwa nyumba yako, unazunguza nje ya nyumba yako, nyumba yako nzima round, nyumba yako yote unazunguka na hiyo unga, ukimwaga nyumba yote kutoka pale nje round, unaisunguka na hii unga. Ukisha isunguka hivyo, ukae ukijua mwanga hawezi kuingia ndani, na mshirikina aliye ndani ama mchawi aliye ndani hawezi kutoka nje. Kwa hivyo ninahatarisha kwamba kama kuna mchawi ndani ya nyumba yako usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya yule mwanga aliye ndani hawezi toka nje. Kwa hivyo kama wewe unasumbuliwa, unajua watu wanakusumbua ni wa nje, ndio unafanya hili tendo, wale walio nje wasiweze kuingia ndani kuwanga kwa nyumba yako. Kwa hivyo unasunguza ndani ya nyumba yako, yaani nje ya nyumba yako. Na ukweli kabisa na kuambia mimi Nabii Mwonaji kwamba hakuna siku mchawi ataweza kuingia ndani yako kama umesaa kwa ukifanya ili tendo la kuwazuia wachawi, la kuwazuilia wanga wasiwangie nyumba yako. Sisi tumetumwa kufunja nguvu za wachawi, kuharibu uchawi na kuhakikisha kwamba wanadamu wametoka kwenye vifungo vya wachawi. Watu wengi leo hii wamefungwa, wameteswa na wachawi sana. Kwa hivyo hata wewe mchawi unayenitazama siku ya leo, ninakuja kukuambia kwamba wachana na kazi za uchawi, ukamrudie Mungu, kwa sababu ukimrudia Mungu na wewe utapata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unga huu nimeutoa ili watu waweze kujisaidia mahali popote walipo, na mimi Mwenyezi Mungu amenisaidia sana kwamba ninawapa vitu ambao munaweza kuvipata mahali popote mlipo. Siwapi vitu ambavyo mnaenda kuhangaika kutafuta mahali ambapo hamuwezi kuvipata. Tena ninataka kukuongezea faida ingine ya unga huu. Kama kuna mtu wako akatoroka, ama mke wako akaenda akatoroka, au mume akatoroka akakuacha, na unataka kumuita ili aweze kurudi, mukaweze kuendelea na maisha, hiyo unga unaenda unatafuta sukari, ile sukari ya kawaida, unachanganya sukari na hii unga, kisa unaweza kuchoma kwa manuizi. Unachoma kwa manuizi, ukimuita unasema, mimi fulani fulani, ninakuita wewe fulani fulani, mahali popote ulipo, usilale wala usitulie, usinywe wala usikule kabla hujarudi mpaka mahali nilipo. Kwa hivyo unamuita huyu mkusudiwa wa kwako, na muda sio mrefu utaona akirejea. Sasa basi, wale ambao mnafanya biashara na mnataka kuwaita wateja waweze kuja kwa biashara zenu, tafuta hii unga wa mahindi ya kawaida, changanya na sukari, changanya na chumvi ya mawe, changanya na chumvi ya mawe, ile chumvi ya mawe niliyotaja pale, changanya pamoja vitu vitatu. Mukisha changanya vitu vitatu hivi, unachoma asubuhi kwa kazi yako kwa manuizi. Unasema, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba ukanifungulie wateja waingie kwa hii kazi yangu, kwa biashara yangu, wakuje wamama, wazee, vijana, wavulana, wasichana na watoto, watoke magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Unaposema hivyo, wewe unaendelea kuchoma ukisema, ukitiania, ukiweka manuizi. Maneno haya yote ninasema muweze kufanya majambo haya kwa manuizi, mutaona matokeo yao. Kwa hivyo Nawaombea Bwana aweze kuwabariki sana. Nitakuja kuendelea na part 2, lakini leo nimeona wacha nikomee hapo kwa sababu nitaendelea kutoa faida nyingi kwa wapendwa watazamaji wangu wanaoendelea kufuatilia katika masomo yangu ya channel hii. Ninawapenda sana, ninawapenda sana. Watanzania nawapenda sana, Wakenya nawapenda sana, kila mahali duniani mnaponitazama ninawapenda sana, hata Waganda ninawapenda sana, ninawapenda sana. Mungu aweze kuwabariki na Mungu aweze kuwasaidia mnapoyachukua masomo haya, yaweze kuwasaidia na nyinyi muweze kupata nafuu katika masomo haya. Asanteni sana.